Serikali inatarajia kuanza kulipa fidia kwenye maeneo ya wananchi wanaozunguka migodi ya Liganga na Mchuchuma ili kupisha kazi ya uchimbaji wa madini ya chuma na makaa ya mawe. Hayo yamesemwa na mbunge wa Ludewa Deo Ngalawa kwenye ziara ya kutembelea maeneo yanayozunguka mgodi huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Christopher Filemoni.
Wananchi wanaozunguka migodi ya Liganga na Mchuchuma wilayani Ludewa sasa wanathibitishiwa kulipwa fidia ya maeneo yao.
Mchuchuma na chuma cha Liganga. Kwanza nipende kuwathibitishia wananchi na taifa kwamba ile hela tayari mwekezaji ameshaileta serikalini kiasi cha shilingi bilioni 14. Kwa hiyo mchakato ambao unaendelea sasa hivi ni zile taratibu za kiserikali kwamba mara hela inapokuwa inaingia, waziri muhusika anakuwa anatoa dokezo. Kwa hiyo baraza linakaa linaidhinisha, kwa hiyo kinampa kibali waziri muhusika kutangaza katika gazeti la serikali.
Pamoja na nchi kupata mapato ya kodi kutokana na uwekezaji huo, pia wananchi wajiandae kupata ajira.
Kwanza tutapata maslahi makubwa ya kiuchumi, tutapata kupitia kodi na mapato mbalimbali. Lakini la pili tutapata ajira, na ajira hapa zitakazopatikana ni kama za aina tatu. Ajira ya kwanza ni ya moja kwa moja inayohusu wataalamu.
Kutokana na migodi hiyo, serikali inatarajia kuanza kujenga chuo kikubwa cha ufundi stadi VETA.
Fursa ya kuwa na chuma Liganga na Mchuchuma, VETA ilianza mchakato wa kuanzisha chuo cha ufundi, na hicho chuo cha ufundi kitakuwa ni cha mkoa mzima wa Njombe. Kwa hiyo kitaanzishwa chuo ambacho kitaweza kuchukua wanafunzi wote wa mkoa mzima wa Njombe ili waweze kujipatia fani mbalimbali na ujuzi mbalimbali. Kwa kuanzia tutaanzia na fani na workshop 6 katika awamu ya kwanza. Kutakuwa na fani ya ufundi bomba, kutakuwa na fani ya useremala pamoja na ujenzi.
Christopher Filimon, TBC, Ludewa.